ODM. Erokamano. ODM, erokamano.
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mambo yanazidi kuchemka ndani ya ODM. Kama kuna chama ambacho kimewasaliti supporters wake ni hiki chama cha ODM, lakini sio ODM kwa ujumla, ni viongozi ambao wanataka kufanya kinyume na matakwa ya wananchi na matakwa ya wale supporters wa ODM. Ni chama ambacho kimegharimu miaka 20 kutengenezeka, lakini mahali imefikia sasa hivi huenda kikaporomoka chini ya mwaka mmoja na kikakuwa kimesahaulika. Siku ya leo watazamaji wangu, viongozi wa ODM ambao wanaendelea kusema ya kwamba watamsupport William Samoei Ruto na kufanya coalition na William Samoei Ruto kabla ya mwaka wa 2027, walikuwa kwenye ziara zao za kisiasa, wanasema ya kwamba wanalinda ground, wanaendelea kukutana na viongozi mbalimbali wa ODM na supporters wa ODM. Lakini ukiangalia sasa hivi watazamaji wangu, mambo kwa ground yamebadilika kabisa. Yale masaibu ambayo William Samoei Ruto yanapitia pale ground kwa kukua heckled, kufurushwa, kuzomewa, ndio hayo hayo masaibu ambayo hawa viongozi wa ODM wameanza kukumbana nayo pale ground. Wanaimbiwa one term, wanaimbiwa Ruto must go, wanaambiwa ya kwamba hatuwataki, tokeni hapa. Hayo ndio mambo ambayo ODM imejitakia yenyewe, kwa sababu vile ambavyo wanafanya sasa hivi ni kinyume kabisa na matarajio ya wananchi. Baada ya baba Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, wananchi walifikiria kwamba hiki chama cha ODM kitaendelea na ule msimamo wake wa kupinga uongozi mbaya, kupinga unyanyasaji, dhuluma na mateso kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini badala yake, watazamaji wangu, kile ambacho tunakishuhudia sasa hivi ni viongozi ambao wanataka kufanya kazi na William Samoei Ruto, liwe ni lizuri ama liwe ni libaya. Ile ODM ambayo ilikuwa inafanya kazi ya oversight, kukosoa serikali mara kwa mara, sasa hivi ipo kimya, na ni ODM ambayo sasa imeanza kukubaliana na chochote ambacho kinapendekezwa kufanywa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Yaani wananchi sasa hivi, watazamaji wangu, hawana imani kabisa na uongozi wa Oburu Odinga pale ndani ya ODM, kwa sababu yeye hataki viongozi ambao wanamkashifu na kumkosoa William Samoei Ruto, kama tu vile ambavyo watazamaji wangu ilifanyika hapo jana, ODM ikaamua kumfurusha Edwin Sifuna kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Na unajua kabisa Edwin Sifuna ni kiongozi ambaye amekuwa akisikiza ground, anawasikiliza supporters wa ODM, anafanya vile ambavyo wananchi wanataka, kwa sababu sio mara moja ama mara mbili amekuwa akisimama na wananchi, anawatetea wapate haki zao, anawatetea wasidhulumiwe, wasipigwe risasi, wasiuawe wakati wanajitokeza kwenye maandamano kupinga uongozi mbaya ama kupinga uongozi mbaya chini ya serikali ya Kenya Kwanza. Sasa watazamaji wangu, siku ya leo mambo kama hayo hayo ya aibu, unaona ya kwamba wananchi supporters wa ODM hawajitokezi kwa wingi kwa sababu ODM sasa hivi ni kama imekufa, na tayari dalili zimeanza kuonekana ya kwamba ODM imekufa. Wale viongozi ambao wanaweza kuiongoza ODM kwa njia ambayo inafaa hawahusishwi tena kwenye mikutano ambazo zinapangwa na Oburu Odinga. Na lakini watazamaji wangu, acha tuone vile ambavyo hali itakuwa, kwa sababu siku ya Jumapili Edwin Sifuna na viongozi wengine ambao sasa ndio wako kwenye ground, wale ambao wanakubalika, watakuwa wanafanya mkutano wao kule Kitengela kuzungumza na wananchi na kuendelea kupeana mwelekeo wa chama chao cha ODM, kama je, ODM itagawanyika ikuwe na team A na team B ama itaendelea tu kukaa vile ambavyo ilivyo, kwa sababu sasa hivi hatuwezi tukasema ya kwamba ODM iko united. ODM imegawanyika, ODM haizungumzi kitu kimoja na hakuna umoja kabisa. Hata viongozi wengine watazamaji wangu wanashangaa sasa tutaelekea kwenye upande gani, kwa sababu endapo hiyo ODM watazamaji wangu itajiunga na serikali ya Kenya Kwanza, hivyo ndio itakuwa imeisha. Supporters, kitu cha kwanza, wamekuwa wakipinga broad based government, wamekuwa wakipinga utawala wa William Samoei Ruto. Hata baada ya kuingia kwenye hiyo broad based government, the 10 point agenda bado hazijaweza kukamilishwa, hazijaweza kufanyika, na sasa imesalia muda mchache ili hiyo mambo ya broad based government ikuwe imeisha. Sasa watakuwa wanasema vipi? Wataendelea kukaa ndani ya hiyo broad based government ambayo haijawafanyia vile ambavyo walikuwa wanataka ama watajiondoa? Hebu jionee mtazamaji wangu vile ambavyo hawa viongozi wa ODM wameingia ground siku ya leo kule maeneo ya Lamu, wakafika kule Mombasa, na wanatarajiwa kuendelea na ziara zao za kisiasa kule mkoa wa Pwani na kukutana na viongozi ama grassroots leaders pamoja na wananchi. Kabla ya kuonyesha vile ambavyo wamepokelewa siku ya leo, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Sasa mimi nataka watu wa Witu, nimekuja hapa kuwaambia Tumekata shauri na tukasema mambo matatu. Ya kwanza, baada ya kifo ya Baba Raila Amolo Odinga, nataka hapa tunyoshe mkono, wangapi wanakubaliana ya kuwa Daktari Oburu aendelee kuwa party leader wetu wa chama cha ODM. Lile la pili nataka hapa kuweza kupata kutoka kwenu. Baba alituacha katika serikali ya broad-based. Wangapi hapa wanasema tunapeana ruhusa Daktari Oburu Odinga aanze kufanya mpango, tuzungumze na serikali ya William Samoei Ruto ili watu wetu waweze kupata natija mbele ya safari, na tukiwa tunajiprepare na tunajiandaa kwa mwaka wa 2027. Tatu, ODM hoye! ODM hoye! Wangapi wako pamoja na mimi? Wangapi wanakubaliana ya kuwa hiki chama chetu hatuwezi kuungana mkono na wale ambao kwamba ni wakabila? Hatuwezi kuungana mkono na wale ambao kwamba hawakumtakia baba mema. Hatukuwezi kuungana mkono pamoja na wale ambao kwamba walosema wametuwekea mitego, mitego ikawatega wao. Tunawaambia wale wenzetu, sisi tunajua, kwa sababu kwanza ilikuwa ni fununu fununu, lakini sasa hivi yashatoka. Na kando yale yote, kuna wengine walidhania ya kuwa wataweza kuharibu hiki chama wakiwa ndani.
Na watazamaji, mambo yanazidi kuwa magumu pale ndani ya ODM kwa sababu sasa Oburu Odinga ameanza kuzungumza tofauti na vile ambavyo alikuwa amezungumza hapo awali wakati alikuwa amemwalika William Samoei Ruto kule Kisumu, wakati vijana wa Gen Z walikuwa wanapatiwa Nyota program. Kipindi kile Oburu Odinga alisema ya kwamba wao hawana shida na kiti cha unaibu wa rais, lakini siku ya leo wanasema ya kwamba sasa hicho ndio kiti ambacho kinaweza kuwafanya wao waingie kwenye makubaliano na coalition na William Samoei Ruto. Sasa inamaanisha kwamba Kithure Kindiki nafasi yake ipo taabani, kwa sababu sasa hii ODM ina negotiate watapewa nini ndio wao na wao waamue kusupport serikali ya Kenya Kwanza kwa muhula mwingine wa pili ama kutengeneza coalition. Kwa hivyo William Samoei Ruto sasa ni lazima ajue vile ambavyo atadeal na hii team ambayo imegawanya ODM kwa kuwa na ile ambayo I support broad based government ikawekwa kando na ile ambayo ina support broad based government ndio hii ambayo sasa inasema ya kwamba lazima ipatiwe nafasi kubwa ndiposa ifanye coalition na William Samoei Ruto. Wanaendelea kufanya mazungumzo na William Samoei Ruto kabla ya mwaka wa 2027 tutakuwa tunajua mbivu na mbichi. Je, kweli hii ODM itakuwa kitu kimoja ama itagawanyika? Na endapo itagawanyika, unaona ni upande gani ambao utakuwa na nguvu zaidi? Ni upande wa Edwin Sifuna pamoja na Babu Owino na kina James Orengo, ama ni upande wa Oburu Odinga, Gladys Wanga pamoja na kina Junet Mohamed? Nakwambia hapo watazamaji, lakini hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na huu mgawanyiko ambao unazidi kushuhudiwa ndani ya ODM na vile ambavyo ODM sasa imeanza kuisha nguvu pale ground, haipokelewi tena kama vile ambavyo ilikuwa inapokelewa wakati Baba Raila Amolo Odinga alikuwa hai. Niachieni maoni hapo kwa watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nawakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.